Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Ethiopia imetangaza kwamba uchaguzi mkuu wa nchi hiyo sasa utafanyika tarehe 21 mwezi wa Juni mwaka 2021. Tangazo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Ethiopia linakuja baada ya uchaguzi huo kuahirishwa mara kadhaa kutokana na sababu mbalimbali, likiwemo tatizo la vifaa vya kupigia kura. Taarifa ya tume hiyo kwa vyombo vya habari imeeleza kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaitangaza tarehe 21 ya mwezi ujao wa Juni kuwa siku ya kufanyika uchaguzi katika maeneo ambayo shughuli ya uandikishaji wapiga kura imekamilika. Siku chache zilizopita, Ethiopia ilitangaza kuahirisha tena uchaguzi wa kitaifa baada ya baadhi ya vyama vya upinzani kusema kwamba vitasusia uchaguzi huo ambao pia hautafanyika katika eneo la Tigray kutokana na mzozo unaoendelea katika eneo hilo. Mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Uchaguzi nchini Ethiopia alitaja mambo kadhaa kuwa ndiyo sababu ya kucheleweshwa shughuli hiyo, ikiwa ni pamoja na ucheleweshwaji vifaa, kutokamilika shughuli ya kuandikisha wapiga kura, kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa uchaguzi, kuchapa na kusambaza karatasi za kura. Awali, uchaguzi mkuu nchini Ethiopia ulipangwa kufanyika mwezi Agosti mwaka jana, lakini uliahirishwa kwa mara ya kwanza kwa sababu ya janga la korona. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, ambaye alianzisha mageuzi makubwa ya kisiasa baada ya kuchukua madaraka mnamo mwaka 2018 na kushinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka uliofuata, ameahidi mara kadhaa kwamba uchaguzi huo utakuwa wa huru na haki. Kwingineko, makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoongozwa na Misri kati ya Israel na Hamas yameanza kutekelezwa Ijumaa tarehe 21 Mei mwaka 2021, lakini kundi la Hamas limesema liko tayari kushambulia wakati wowote, huku likiitaka Israel kuacha vurugu jijini Jerusalem na kushughulikia uharibifu uliofanyika katika ukanda wa Gaza baada ya mapigano mabaya kuwahi kushuhudiwa kwa muda mrefu. Rais wa Marekani Joe Biden, aliyeahidi kuiokoa Gaza, amesema utawala wake utahakikisha pande hizo mbili, Israel na Palestina, zinaishi kwa usawa na usalama.
The United States committed to working with the United Nations, and we remain committed to working with the United Nations and other international stakeholders to provide rapid humanitarian assistance and to marshal international support for the people of Gaza and the Gazan reconstruction efforts. I believe the Palestinians and Israelis equally deserve to live safely and securely and to enjoy equal measures of freedom, prosperity, and democracy.
Mashambulizi ya angani katika eneo hilo lililo na watu wengi yalisababisha mauaji ya Wapalestina 232, huku mashambulizi ya roketi yakisababisha watu 12 kuuawa upande wa Israel. Wapalestina ambao wengi wao wamepitia siku 11 za mapigano wakiwa na hofu kubwa ya mabomu yaliyovurumishwa upande wao kutoka Israel, walimiminika katika barabara za Gaza wakisherehekea hatua ya kusitishwa kwa mapigano iliyofikiwa kati ya pande hizo mbili. Misri iliyoongoza makubaliano hayo imesema itatuma wajumbe wake wawili kwa uangalizi wa kuheshimiwa kwa makubaliano hayo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.